Haleluya, watu wa Mungu.
Amen, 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 amen.
Tunamshukuru Mungu kwa neema yake.
Sana sana.
Wokovu Bwana. Wokovu ni mzuri. Tegemea kula kajitu kamaka.
Wapi?
Unavitaje?
Sausage.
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 Ah, sausage. Tungekula wapi sisi
Wapi na umaskini tuliokuwa nao?
Kwanza kitu kwa tunajua wamevingisha sijui takataka.
Akili ilikuwa ile kabisa eti nyama ya ng'ombe.
Eti Wanasema sio nyama.
Imesagwa.
Kama watakuwa wanasema wamesaga mbwa.
Hapo imekarangwa. Koko kwa ubora.
Ah, wewe kama tengenezwa.
Eh, sana.
Kwa sema labda wamesaga mbwa. Nyama ya mbwa.
Paka.
Eh, mwe. Oh, ukiangalia ni nyama, ni nyama nzuri sana, ni nyama.
Ni kabisa, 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 kabisa.
Basi tunamshukuru Mungu na tunapokula
Ndio.
tumefikiria tuongee kitu fulani. Kwanza nikushukuru sana mtumishi, asante sana kwa kuninunulia, asante kwa kunitoa out, kuninunulia sausage.
Ndio. Ah, sawa. Sawa. Eh, sausage.
Sausage, Sausage. Nakushukuru.
Sawa sawa.
Sasa nimekula kote.
Ah, sawa.
Tamu.
Sawa.
Chukua kengine. Sasa mimi kuna clip niliongea jana, nikasema natoa unabii kwa wanaozaa sasa hivi au kuoa na kuolewa na kuzaa ili wachangie au wajaze wafanyaje.
Ndio. Wajaze ulimwengu.
Sasa nasema mpaka sasa kweli dunia haijajaa.
Ehe.
Hakuna mtu anayeoa anayesema mimi tamaa inanitesa au kuolewa.
Ah ah. Ah ah.
Wengi wanasema nikamtumikie Mungu, nitimize kusudi Sasa ile kusudi mna tunaona hivi hakuna kweli ambaye aliwahi kutokea kusudi bila kuoa au kuolewa.
Eh, nikamtumikia la Bwana. Wengi wapo.
Hawapo.
Kwenye Biblia?
Ambaye Yaani kwenye dunia yetu ambaye anasema mimi nitatokeza kusudi bila kuolewa.
Hamna.
Siwakuti.
Hawapo wote sifa.
Kwa ajili ya kusudi ninaoa. Kwa ajili ya kusudi tuseme ile Mathayo hawaioni ya matoashi ambao wamezaliwa na hali zao hizo hizo waliojifanya na watu na matoashi waliojifanya wao kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tuseme kwenye Biblia hawaioni hiyo.
Wanaiona ipo.
Basi tuseme hivi, hatuna mengi, hatuwasengenyi wala hatuwacheki.
Ah, kwa kweli.
Tuseme hivi, unabii wetu
Ndio.
kwa unayezaa sasa hivi au uliye na kitu kachanga au ambaye utazaa kuanzia mwaka huu.
Ndio.
Juu chukua miaka 10 iliyopita, rudi nyuma, angalia dunia ilikuwaje.
Ndio. Ndio.
Chukua miaka 10 ujiulize itakuwaje.
Ya mbele. Ndio. Na niseme tu jambo moja Dasifa.
Eh.
Ni kweli kwenye Biblia imeandika bwana, zaeni mkaongezeke.
Eh.
Lakini tusiende tu kwa upande mmoja kusema eti kuzaa kuzini ndo apatikane mtoto.
Eh.
Ah, tuje na upande wa pili.
Eh. Eh, eh.
Wavuta bangi ni wengi. Hivi ukimhubiria mvuta bangi leo akiacha kuvuta bangi, haujamzaa yule?
Umemzaa sana.
Ukimhubiria mzinzi akaacha uzinzi, hujamzaa yule?
Umemzaa na unakuwa umetengeneza ukishawahubiria hao ukawasaidia wengi, ndio uje kuzaa.
Eh, ndio. Ndio. Ehe.
Ili hata ukifa usipokuwepo wale uliowasaidia utakuwa unasema huyu aliniachisha bangi, alinisimamia pale nikaacha bangi, akanipa maelekezo kadha wa kadha, nikaacha bangi, nikaacha umalaya.
Ndio, umetengeneza mazingira. Eh, Ndio.
Na mimi nitafanya kwa namna yote nisaidie mtoto wake.
Ndio kabisa.
Tengeneza mazingira kama hayo, itakuwa rahisi sana.
Eh. Hapa kweli kabisa. kweli kabisa.
Kabisa, kabisa.
Ila ya mambo ya kusema eti unazaa, tuzae tukaongezeke bwana, duniani tumejaa. Tuko wengi sana.
Tumejaa.
Alafu watu wanaomcha Mungu. Mimi nadhani ni wachache kuliko watu ambao wameharibika.
Wachache sana.
Ni wachache sana.
Nikwambie mimi tukiwa shuleni, tukiwa darasa la tatu la nne, yaani kama miaka 15 imepita, sababu darasa nilikuwa 2009, 2006 ndo nilikuwa darasa la kwanza kama sikosei. Nadhani hivyo hivyo. Sasa wanatusimuliana sema kuna mtu akaja anatuambia jana kwenye harusi tumeimba harusi ya dada ya dada ya dada, harusi ya dada yafanya mchana mwema. Ehe. Kwani hiyo harusi ilikuwaje? Si unajua umbea watoto wakina shangazi, sisi tulienda tulimsindikiza dada, tulifika kule, sijui kwa nini wakina shangazi ndio walienda kutandika chumbani. Alivyotandika akaingia na mume wake. Baada ya muda walivyotoka wakina shangazi ndio wakatoka wakaenda kuchukua mashuka, wakawa wanashangilia. Sasa tunaona mashuka yamechafuka, tukasema kuna nini dada asija akawa amechinjwa huko chumbani. Watoto wana mengi, watoto wana mengi. Wakina shangazi washangilia, "Yeah! Tumelea, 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 ni mtoto." Sasa anapotusimulia.
Baada ya hapo akawepo mmoja ambaye alikuwa anatuzidi umri, ndo akasema binti kama hajawahi kukutana na mwanaume, anapokutana naye kwa mara ya kwanza lazima damu zitoke.
Umri. Mm. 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 Mm.
Ha. Kwa hiyo anamchinja.
Mm.
Amchinji, ila kutokana na maumbile yake alivyo na nini na Mungu alivyomuumba, kama yani hajapitiwa pitiwa na wanaume vile ambavyo ndo mara ya kwanza ndo amekutana na mwanaume, yaani kama tuseme kama maumbile yake sio kama ndo kutengeneza njia, sio kama nini, sielewi huko huko, sema damu zinatoka.
Mm. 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 Eh. Eh. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kuonyesha kwamba alikuwa kweli hajawahi kukutana na wanaume, alikuwa mjui mwanaume, hiyo ni ishara ya kwanza kama damu nyingi.
Mm. Mm. Mm.
Ehe, basi umbea ila hiyo ikaingia baadaye kusikia kwamba kumbe sehemu kubwa wanaolewa shangazi ndio wanaosindikiza, wakifika kwenda kugoma shuka kukagua na kuangalia kwamba tumewezesha mwanamke au binti, basi ikawa inaingia.
Mm. Ndio. Mm. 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 Ndio.
Lakini kwa sasa ya maisha
Mm. Hey. Manake anakuta Dasifa.
wanaaibika wako na shangazi.
We, kila kikagua ola. Kila kikagua ola.
Alafu sasa ilikuwa ni aibu binti akikuta amepitiwa,
Mm, kweli. Sana mwe.
yani wanasema kwamba umetupa mwanamke sio binti, si nje amejifunika funika kama binti.
Eh. Mm.
Wanachokifanya na kununulia vitenge na mashuka mazuri ya gharama, Inakuwa kama mapya, ukiona kwa nje ni kama jibi.
Mm. Mm. Eh.
Ndani sasa wanatoboa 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 wanatoboa, yani taarifa kwamba chukua mashuka, yani ambayo huwezi na wewe kuyatumia, yani taarifa kwamba asante kwa kutupa mke, tumewapa hela zetu, mmetuozesha, tumetoa hela nyingi, lakini mmetupa mwanamke, hamjatupa binti.
Mm. Ah. Asa. Eh. Mmetupa mwanamke.
Ah, basi kwa nini sasa hivi hii haipo?
Aise. Mm. Ndio.
Baadaye wazazi ukishangaza kuta wanaaibika, wanaenda huku wanaaibika, wanaenda huku wanapewa mashuka yametobolewa, na baadaye wakasema hey, basi sasa basi.
Eh. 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 Tuache sasa.
Shangazi mmoja mwingine alikuwa anawaambia watoto wake, anasema hey, mimi simsindikizi hata mmoja tena, sisindikizi tena.
Mm. Mm.
Mabinti gani, mabinti gani mnaolewa mkiwa mmepitiwa pitiwa?
Mm. Mm.
Sisi wenzetu kwa tunaolewa wakati yani mpya.
Eh.
Eh? Na aliyekuwa naye anajisikia vizuri. Nyie watu gani nyie?
Eh. Eh.
Eh? Tunaenda kuaibika watu tunawatandikia mashuka tunakuta mashuka masafi vile vile.
Eh.
Sisi tunakuwa tumeenda kwetu tutoe mashuka tuyafue wenyewe.
Eh.
Tufue watu, tufue uchafu wa mtoto wetu na unajua anavyoongea.
Eh. Anafahamu.
Aya basi turudi tuseme hivi.
Ndio.
Sasa hivi hiyo haipo.
Eh.
Basi jiulize miaka 10 mbele, 20 mbele itakuwaje?
Haipo. Wapi utaikuta? Eh, itakuwa zaidi. Eh, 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 eh.
Sasa hivi vitoto vidogo kwa miaka 2 kana zina katoto kwa miaka 5 tunashikana kakike kwa kakike kakiume na kwa kakiume.
Ndio. Ndio. Alafu na niseme hapo Dasifa, kwa mwingine anaweza sasa wanatumia maneno gani? Ndio maneno ya kuongea.
Ha, ha.
Sasa dunia ilikofika imefika mbali sana. Wewe mchukue mtoto wa miaka 5 hapo.
Eh, eh, eh.
Haya yote tunayoongea haya.
Muulize, muulize.
Muulize unaelewa haya?
Eh, eh.
Utaona kama hata mmoja haelewi.
Wewe unasikia tangazo hili, mjulishe na mwingine.
Eh. Jamani, yaani utakuta yote nakwambia ndio. Ndio.
Watulie yani kuna gari la matangazo limepita hapo.
Ndio, ndio kweli.
Tangazo, tangazo!
Tuko mahali pa kazi.
Mkurugenzi mtendaji wa
Wewe mchukue mtoto wako,
Ndio.
mamlaka ya maji safi na usafi wa
mweke faragha.
Eh.
mazingira Mbeya anawatangazia wateja wake
Mhoji, mpe zawadi, vitu vya vingi vingi,
Eh.
wote kuwa mamlaka
atakusimulia
Eh.
itafanya usafi katika chanzo cha
yanayoendelea, atakusimulia.
Mm.
Shuleni tunaingia kakike na kwa kike,
maji cha Mto siku ya Jumamosi
Mm.
kama chooni kukojoa, tukifika hivyo hivyo.
Eh. Eh. Eh.
Ka kiume kwa kakiume.
Tunalawitiana, lawitiana.
Ehe, tumelala katoto na kadogo kake.
Ah, yaani jamani.
Kwa hiyo tuseme mzazi ukichukia chukia, lakini una nafasi kubwa ya kumlea mtoto wako.
Ah. Mm. Ndio. Kabisa.
Basi tafuta nafasi kubwa, tafuta mbinu na namna nyingi za kusaidia mtoto wako aweze kuepuka hayo.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Tumalizie salamu yetu ile salamu nzuri sana kwamba mtoto wa Simba mtoto wa Simba ni Simba, Maranatha.
Ndio. Ni Simba. Ni Simba. Maranatha.
Amen.
Amen.
Amen.